Kama kuna mtu ana swali kwa injinia wa maji aje hapa. Njoo bwana mwenye kepu pale ya CCM.
Kilio changu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji safi na salama tunakunywa, tumefurahi, tunaipongeza serikali.
Ndio. Ndio.
Lakini pia mngependa kujua na gharama za maji tunazozitumia hapa kijijini.
Sawa sawa.
Tunatumia maji ya gharama kubwa kuliko watu wa mjini.
Ndio.
Mimi nimeshawahi kutembea hata jirani tu hapa Isimani, kulipo dada yangu pale anamwagilia mpaka bustani, analipa shilingi 5,000 kwa mwezi.
Ndio.
Mimi nilifungiwa maji mara ya kwanza mita inasoma 70,000.
Ndio.
Mwezi unaofuata ukasoma 68, tena mwezi mwingine ukasoma 46, mwezi ukasoma 50 na ngapi. Jamani, toeni mita yenu. Kama maji bora mimi nikose. Wakasema nunua mita nyingine, nikanunua mita nyingine nikaweka. Mwezi wa kwanza akasoma shilingi 4,000, matumizi ni yale yale. Mwezi unaofuata ukasoma shilingi 10,000, matumizi ni yale yale. Sasa hivi nipo kwenye 26 kwa mwezi huu mmoja, matumizi ni yale yale. Sasa siwezi kulaumu sana, isipokuwa ombi langu kwako, tubadilishiwe njia ya matumizi kama tunavyokula bata kwenye umeme.
Ndio.
Umeme unaweka wa 500, ukiisha unalala giza. Unaweka wabuku, ukiisha unalala giza. Hakuna kumlaumu. Haya maji ya kusomeana mita kama vipofu kila siku, maana yake nini? Kila siku wanakuja watu kusoma mita nyumbani kwako, haupo, bwana njoo tufungulie tusome mita ya kazi gani kwa hela yangu? Na kuna baadhi ya watu wamefungiwa maji hawana uwezo kulipia. Ukipita siku tatu wanafunga maji. Tunalimbikiziwa bili ambazo hazina maana yoyote. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maji kweli tumeyapokea. Tunampongeza Mama Samia pamoja na serikali yake yote. Maji safi na salama tumepata. Lakini tunatumia kwa gharama kubwa sana, tofauti na manispaa.
Changamoto iko kwenye bei.
Hiyo ndio changamoto yetu.
Mpigieni makofi mengi sana ndugu yetu huyu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zetu tunafanya kazi kwa kushirikiana na wakala wa vipimo. Kwa hiyo kabla tujamfungia mteja lazima tukazipime kwa wakala wa vipimo, na wao huwa wanaweka ile stika yao kwamba wameipima iko sawa. Na mteja akilalamika kwamba
Asikiza meneja, shida ni gharama, bei zinabadilika badilika, matumizi ni yale yale, gharama zinabadilika. Kwa mashaka ya kwanza ni je, hizi mita ziko sawa? Mashaka ya pili ni kwa nini bei zinafanya nini? Zinazidi wakati matumizi yako chini. Hayo mashaka ndio wanataka wananchi wajibiwe.
sawa. Cha kwanza kwenye swala la mita ndo nazungumza kwamba kama mita inakuwa na changamoto, labda mwezi huu bili imekuja chini, mwezi ujao imeongezeka, na kama matumizi ni yale yale, mteja akiripoti, sisi tunawaleta wakala wa vipimo kwa sababu wao ndio wana mamlaka ya kupima hizo mita, na wakigundua kwamba ina changamoto tunabadilisha ile mita.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mzee wangu waligundua na ikabadilishwa, na sasa hivi tena imeanza kumisbehave, maana yake tutapeleka wakala wa vipimo wakaipime tena.
Ndio. Ndio. Safi.
Na kuhusiana na bei, bei haijawahi kubadilika kwa sababu sisi tunatumia bei elekezi kulingana na nishati inayotumika kwenye uzalishaji. Mfano, bei ambayo tumepewa na wizara, maji ya mseleleko ni shilingi 1000 kwa lita 1000. Maji ambayo yanazalishwa kwa umeme wa jua ni shilingi 1500 kwa lita 1000. Maji yanayozalisha kwa umeme wa TANESCO ni shilingi 2000 kwa lita 1000. Lita 1000 ni sawa na unit moja.
Tunaweza tukaamua tukasema hapa Migoli tuwawekee mfumo wa prepaid kwamba mtu awe anatumia kila alicholipia, lakini wapo watu watakataa. Kama mtakubali sasa, maana yake engineer kajirithishe kama mfumo ule tuliouanza mjini, tunaweza tukafanya Migoli kama sehemu ya majaribio. Tumeelewana vizuri eh? Ikionekana tunaweza kufanya Migoli kama sehemu ya majaribio, ule mpango unaoendelea manispaa uhamie na hapa. Ikishakubalika kote, basi tutumie huo mfumo kwa maeneo yote. Lakini tusikurupuke kwa sababu unajua shida tuliyoipata kule wapi kwenye swala la mita. Sasa naomba kwenye hilo lifuatilie, ujiridhishe, kisha uje uzungumze nao kikao cha kuwaelimisha mfumo ukoje, utaratibu ukoje. Wakikubali tuanze na Migoli kama sehemu ya majaribio kutumia mfumo wa prepaid ili kuondoa haya malalamiko ya bei, malalamiko ya mita ambayo yamekuwa yakisumbua mara kwa mara kwenye maeneo mengi. Sawa meneja wangu?
Sawa.
Jamani, tukifanya hivyo sitakuwa sawa? Ili tujaribu na utaratibu mwingine tuone kama nafuu itapatikana, si ndio eh? Na serikali yenu njia zote zipo, hiyo mnayoisema ipo na hii inayotumika sasa ipo. Kwa hiyo ni uamuzi tu na mazingira, na jambo hilo linaweza likafanyika. Asanteni sana, mpigeni makofi meneja wetu kwa maswali aliyojibu hapa.